Naitwa Rehema Haji Makame, ni katibu wa UWT wa wilaya ya Kati, yaani ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa wilaya ya Kati. Leo tupo hapa katika mwendelezo wa ziara yetu kama UWT wilaya ya Kati, tukiongozwa na mkoa wetu, mkoa wa Kusini. Tuko katika ziara ya kimkakati, mkakati ambao tumejipanga kuelekea 2025 kama slogani yetu inavyosema, Oktoba tunatiki, tunatiki na tutatiki inshallah Mungu akitujalia. Kwa hiyo tupo katika ziara ya kimkakati, tumeitana makatibu wenye viti. Jambo la kwanza, tunatoka kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kwa kuwa tunatoka kwenye uchaguzi, tunajua uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo jambo la mwanzo tumevunja makundi, lakini la pili tumekaa kimkakati katika kuhakikisha tunapiga kura za ndio kwa viongozi wetu wote watano pale muda utakapofikia. Hivyo basi nawaomba sana viongozi wenzangu, nawaomba sana kina mama wenzangu katika wilaya yangu ya Kati, lakini sote kwa ujumla wakina mama wa Tanzania hii kwenda kupiga kura za ndio kwa Mama Samia, lakini tutakwenda kupiga kwa Dr. Mwinyi, madiwani, wawakilishi na wabunge, ili tuendeleze mambo yetu kama tulivyofanya ya utekelezaji wa ilani. Sasa basi 2025 sasa mikakati yetu, mipango kazi yetu, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopitishwa na kamati zetu kuu huko juu tunakwenda kuisimamia kwa kishindo, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi hatuna mbaya katika uchaguzi na tuhakikishe kwamba tunashinda kwa kishindo.
Mimi kwa jina naitwa Shemsa Abdallah Ali, ni mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Kusini Unguja. Katika harakati za uchaguzi lazima kutakuwa na makundi hapa na pale, na siku zote unapogombea unatakiwa uwe na watu ambao wanakupa imani na watakusaidia kazi, ndipo unaingia katika nafasi hiyo ya kugombea. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Kusini, nawashukuru sana wanawake wa mkoa wa Kusini, wamejitokeza kwa wingi kabisa kuchukua fomu kwa nafasi mbalimbali, kuanzia nafasi ya udiwani wa wadi, lakini nafasi ya udiwani wa viti maalumu, nafasi ya ubunge wa viti maalumu na nafasi ya uwakilishi wa viti maalumu. Nathubutu kusema kuwa tumefanya kampeni za kistaarabu. Tumemaliza kampeni, tumeingia kwenye uchaguzi na uchaguzi umetoa maelekezo, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, na sote tumeridhia nafasi hizo kwa wenzetu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua katika kugombea nafasi zile. Lakini katika suala la migongano katika mkoa wa Kusini hamna suala la migongano, kwa sababu sisi wenyewe wagombea wote kuanzia nafasi za udiwani wa wanawake, nafasi za uwakilishi wa wanawake na nafasi za ubunge wanawake, tuliitana na tukakaa kikao na tukazungumza tuvunje makundi na tumekubaliana, na ndiyo maana tumeibua hii ziara ya kupita katika majimbo yetu ili tuje tuzungumze na wale wapenzi wetu, wale ambao wanatusaidia kazi, kuwa sisi sasa tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Na mpaka hivi sasa hivi sote tuko kitu kimoja na tumepangiana nafasi za kazi katika majimbo yetu matano ya mkoa wa Kusini. Kwa sababu wilaya ya Kati tuna majimbo matatu, lakini wilaya ya Kusini tuna majimbo mawili. Na zote tumepangiana utendaji wetu wa kazi kuhakikisha tunawasemea vizuri viongozi wetu wa chama, hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo ambayo ameyafanya ndani ya Tanzania yetu, lakini vile vile Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na yeye kwa yale ambayo ameyafanya, walioyaahidi na wameyatekeleza kwa vitendo. Lakini vile vile tunasema tuwapigie kura wa viongozi wetu, viongozi wetu ambao wa majimbo. Hatutaki ndani ya mkoa wa Kusini kupoteza jimbo, kupoteza wadi, kwa sababu hatuna historia ya mkoa wa Kusini kuvuruga uchaguzi.
Jina naitwa Somoe Samanzi, katibu wa UWT wa jimbo hili la Uzini. Malengo cha kikao cha leo, kikao chetu tumeitana hapa kuvunja makundi, kwa sababu hapo tunapokwendea tunataka tuwe kitu hicho kimoja, kutafuta ushindi wa Mheshimiwa Samia, kutafuta ushindi wa Mheshimiwa Mwinyi, kutafuta ushindi wa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani. Kwa hiyo tumeandaa kikao hichi na kamati zetu tulizoziandaa za mikakati Kuanzia ngazi ya matawi, wadi mpaka jimbo na wenzetu wa juu kutusimamia ili kujua tunapata ushindi wa kishindo katika kura zetu hizo tulizozitaja kwa wagombea wetu hao.